Amebeza mpumbavu. Kama kuna mtu kabeza ule mpangilio wa show, basi huyo hajui kufuatilia matukio makubwa ya World. Umeangalia AFCON, mimi nilikuwepo Cote d'Ivoire pale. AFCON nilikuwepo mimi. Kutoka Crown nilikuwa AFCON. Nisikilize, nilikuwa kwenye ufunguzi. Nilikuwa kwenye ufunguzi wa AFCON. Hakuna tofauti kilichofanyika hapa na pale Cote d'Ivoire. Hakuna tofauti. Kwanza angalia performance ya Mfalme Alikiba. Huyu ndio msanii pekee anaimba live na umati unalilia. Umati ulilia pale. Live. Live bila chenga. Nani kama Kiba? Kesho zinakuja takataka tupu.
Okay, labda Mwijaku, mbali na barua, ni nani mwingine ambaye alikuvutia zaidi leo?
Kwanza nilikuwa na wasiwasi na uwezo wa Kapombe, lakini nimeona uko vizuri. Shabalala uwezo wake uko vizuri. Hawa wazalendo kwanza nilikuwa nina wasiwasi. Hata pale nilipofanyiwa sabu Shabalala nikatuma ujumbe kuuliza vipi kacheza vibaya, akasema hapana, mwalimu amemwamini, hataki aumie, anamjaribu mgeni sasa. Maana kwa tulikuwa na wasiwasi. Yule bwana alokuja pale left shooter itakuwaje? Shabalala uwezo utapungua, lakini nimeona uwezo wa Shabalala mtamu. Kapombe mmuona, mtafikiri hajaoa vile anavyokimbia.
Okay, na je, vipi kuhusu golikipa kuliko refu? Amekukosha kiaina gani?
Wewe ngoja sasa nataka nikupe tulivyomtoa Salim.
Mchezaji.
Yule kipa alivyoingia dakika 15 alikuwa anadaka na miguu, kama alikuwa anafuatilia mpira. Dakika 15 alikuwa anacheza na miguu. Utampata kipa kama nani? Utampata kipa kama nani wa hivyo? Kacheza dakika 15 na miguu tu. Mpira ikija anazuia kwa mguu, anaanza. Anazuia kwa mguu, anaanza. Acheni nyinyi, Simba imejipata. Mimi niwaambie mashabiki wa Simba wanunue jezi, wavae jezi. Tarehe 8. Jamani, mimi hapa. Hamisa ni rafiki yangu, mnajua ni dada yangu. Hamisa nimemtuma kazi maalum, hawajijui.
Umemtuma?
Kazi maalum.
Kazi gani Mwijaku?
Akiwa mfungaji bora hapa, yule bwana mnichinje.
Kwa hiyo unataka kuniambia yale mahusiano yamewekwa ili kuvunja mkakati.
Kazi maalum.
Kwa hiyo ina maana Mwijaku ni hujuma hiyo.
Mimi si of course mimi nimeangalia niangukie wapi. Uchawi siwawezi, pesa siwawezi, nikasema nimtumie dadangu.
Hamisa.
Kalala kule 18. Akicheza humu nguvu hamna humu.
Moto hamna.
Wewe mtaona kesho jioni muangalie.
Sawa, Mwijaku, baadhi ya wasanii sasa hivi wamekuwa wamehamia Jangwani na jana tuliona
Sio Jangwani, sio Jangwani. Ukisema Jangwani nchi.
wamealikwa pale, kulikuwa kuna sherehe. Sasa hivi Simba mmekuwa na wasanii wachache sana.
No, Simba sio wasanii wachache.
Nini tatizo?
Simba usema wasanii wachache. Simba tunataka ujigaramie, wasanii wengi wa bure.
Aha.
Wale walioenda pale ni wa bure. Kila kitu bure, jezi bure, malazi bure, tiketi bure. Simba inataka msanii jigaramie. Yaani onyesha uwezo wako ujigaramie, hamna mambo ya bure bure hapa. Yaani uje upewe jezi bure. Si nini? Umeona Simba imeleta wasanii kwa hapa jezi bure? Kufanya promo hakuna. Wasanii wote waliona walirundikana jana pale wana njaa. Angalia mmoja mmoja, wote wanaishi kwenye nyumba za kupanga. Simba huko wote tunakuta tuna majumba yetu. Alikiba na gorofa, mimi nina gorofa. Hawezi kukuta msanii maskini huko. Ndio maana kuna mtu alituzibua tunda tumemtoa. Umeona tunda leo? Na lionya, angekuwepo mimi ningehama Simba.
Unazungumzia vipi Kibu Dennis kurudi tena katika kikosi?
Mwepesi. Sema tu kidogo kuna vitu tukiwa vifanye kazi. Nilimwambia sisi kitaalamu ndani tumeongea tayari kama familia, ila yuko vizuri. Nilimwambia unaona umeanguka mara mbili. Kama mliona alianguka mara mbili Kibu Dennis. Nikamwambia umeona hiyo athari ya kukumbatia.
Lakini leo alipokuwa anatambulishwa Kibu, kuna baadhi ya mashabiki walionyesha kutofurahishwa.
Wamemsamehe, hakuna shabiki ambaye yoyote alofanya bu, wamemsamehe. Acha una roho mbaya. Una roho mbaya.
Kushangilia, lakini Mwijaku.
Wameshangilia. Nani asiyompenda Kibu? Mtoto akikosea unamchapa, unamrudisha kwa mtoto akikosea utakukata mkono. Acha roho mbaya, we ni mjuaji. Acha ujuaji, wamesamehewa. We ni Yanga tunakujua. Umetumwa, kasemewa Kibu huyu hapa.
Kwa hiyo
Nimetoka kuongea naye mimi hapa mwenyewe nimwambia nimekusamehe huyu hapa Kibu. Nimwambia Kibu nimekusamehe huyu hapa.
wewe umezungumza na mashabiki wote wa Simba,
Wote wanasema tumemsamehe Kibu ni mtu wa maana. Mimi hapa nimwambia nimekusamehe huyu hapa. Nimwambia nimekusamehe. Kuna vitu nikamwambia hapa vizingatie, nilikuwa namwambia hapa.
nini akizingatia katika msimu huu?
Afanye mazoezi sasa hivi, aachane na ule mama kidogo. Kwa sababu wanawake na mpira ni vitu vili tofauti.
Kabisa.
Lazima humu unakuwa una nguvu. Kaka akaniambia nimekuelewa kakaangu. Nikamwambia kaa kambini, mazoezi, kunywa maji, lala mapema, amka asubuhi fanya mazoezi, full stop.
Bwana, nashukuru sana kwa muda wako.
Mwijaku gari kama lizingua pale ndani.
Asanteni. Gari gani?
Ile ulikuwa unaendesha.
Sio amezingua, ni kuto kujua ile magari ya ghali. Sio lizingua, nilikuwa siwezi, nimeweka paki kumbe unabonyeza button. Sio kunizingua, nilikuwa sijui magari ya kifahari yale.
Alikuzima pale.
Nilikuwa sipaoni pa kuwasha.
Kwa furaha Alikiba. Lakini baadaye nikaona nikawasha nikamfuata mfalme.
Wewe ni mshamba kwa hiyo.
Sisi sio mili, of course ushamba kwa magari ya tajiri.
Mwijaku, kesho Harmonize anakuja kuperform.
Hakuna atakachokifanya naye, anataka kujaribia. Alikuwa msanii mkubwa, anaanza kujiingiza kwenye Yanga, anataka kujaribia karia yake. Ni msanii mkubwa Harmonize, alichoharibika ndio kwenda kuwaimbia utopolo. Atakuja kuwaimbia watu wanne hapo. Asanteni waandishi.
Ahmed Ally ameingia kwa staili ya Kimasai.
Ya Kimasai, ya Umasai dume, hajavaa Umasai ukike. Kuna Umasai ukike na Umasai dume.
Wewe unavaa Umasai upi?
Udume. Sasa yule ndugu yetu alivaa ukike yule. Huu ni